Superdome Masaki ambapo ulikuwa unafanyika mkutano mkuu wa wanachama wa Da Young Africans 2025 umetamatika na mambo mengi yamezungumzwa ikiwemo swala la uwanja, lakini kubwa ambalo limezua mijadala sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na thamani ya klabu ya Young Africans ambayo thamani yake imetajwa na mzee Mgongolwa hapo kwamba inakadiriwa kuwa ni bilioni 100. Tuko na Godi Yanga.
Unasema
Bilioni 100 bwana, thamani ya Young Africans, na hapa imeweza kuzua tunasema minong'ono mingi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa inazua minong'ono kwa kina nani?
Tuambie, Young Africans ni kweli ina thamani ya
Hao mitandao ya kijamii ni kina nani wanaozua minong'ono? Wanaozua minong'ono kwenye mitandao
huko mitandaoni ni kweli klabu ya Young Africans ina thamani ya bilioni 100?
hao ni watu wa ovyo ulimwenguni kwa kutokea. Shekhe, Young Africans thamani yake ni bilioni 100. Unataka unatakiwa uelewe hivyo, hautaki unatakiwa uelewe hivyo.
Sasa hapa tunabidi tutumie fact kwa sababu tusitake mwalimu unapomfundisha mtu unatakiwa umfundishe umueleweshe ili aelewe.
Fact. Sasa tukienda kwenye fact. Sawa. Sawa, sawa, sawa Dede. Sawa Dede. Unataka fact. Barani Afrika klabu pekee ambayo inaweza ikaizidi klabu ya Yanga thamani inawezekana mkaiongelea National Ahli na Zamalek, ndio lotuzidi sisi kwa wanachama. Afrika hii nani ana wanachama wengi ukiacha toa Al Ahly na Zamalek, anayebaki nani anamiliki wanachama wengi? Kwa nini ukatae Yanga wasiwe na thamani ya bilioni 100? Wewe unataka kujikompea na Yanga, wewe una wanachama wangapi? Yaani wewe unataka kubishana na Yanga, uwe Wydad Casablanca, uwe Raja, uwe Kolo, uwe nani, wewe una thamani ya wanachama wa Yanga. Mwanachama wa Yanga unayemuona, mwanachama wa klabu ya Yanga thamani yake zaidi ya bilioni 20. Wewe kama unaguna subiri. Dakota de la Vida, de la Sante,
Sijaguna, na hapa nataka nikusomee maoni ya kitaalamu.
Dakota de la Vida King.
Nataka nikusomee maoni ya wataalamu mbalimbali.
Maoni haya tena nami nakupa vitu.
Sina mimi nakupa hapa fact sasa.
Sawa, utanipa vitu vyako. Njoo Dakota de la Vida, the King. Unamwona huyu? Huyu ni mwanachama wa Yanga kutoka tawi la Celebrities.
Yanga Celebrities.
Unawajua Yanga Celebrities?
Nawafahamu.
Yanga Celebrities ni mashabiki wa Yanga ambao wanaweza kuwa wasanii, anaweza kuwa mwigizaji, anaweza kuwa yani mastaa.
Watu wa wanamuziki, watu wa filamu, wana mastaa.
Amekuja ndio na Dakota ambaye mwenye exposure, anafahamu vitu vingi na ni mtu wa boli, kijana wa Ilala, au sio bwana?
Sasa hilo tawi tu thamani yake milioni 50.
Mimi nataka tu hapa mijadala ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mtandao wa kijamii. Zimezungumzwa mada nyingi kuhusiana na uwanja, watu wengi wamekubaliana nazo, lakini hili swala la klabu ya Young Africans kuwa na thamani ya bilioni 100 ndio linazua mijadala na Godi hapa anatupa ufafanuzi.
Ufafanuzi ndo kama huo Godi aliotoa, ndo maana nimekwambia yani kwa upande tu wa Yanga Celebrities kuanzia rasilimali watu na rasilimali vitu, sisi tunaweza tukawa kama thamani ya bilioni hivi 50 hivi.
Hasa kwa Afrika hii kwanza kuna timu ina tawi la Celebrities Afrika nzima.
Kwa hiyo hakuna, ni Yanga peke yake.
Hata Al Ahly hawana, Mamelodi hawana.
Hawana pia, hawana.
Sasa wanatukompea sisi vipi na watu wengine?
Kwa sababu wale Yanga Celebrities tu thamani yake yani inazidi bilioni.
Ambapo wana thamani ikiwa ni sawa na bilioni 99 za Kitanzania.
Sasa wewe hapo kwenye subiri.
Nisikilize
Ngoja hapo hapo mimi si nimenasa ulichosoma. Bango la Yanga ili hapa lina wadhamini wangapi?
naendelea.
Wewe unamwona haya huyu. Afrika kadhamini Yanga, Ulaya kadhamini Liverpool. Unataka utaki? Haya, unamwona wewe haya kwenye bango hili la Yanga. Afrika kadhamini Yanga Afrika, barani Ulaya kadhamini Liverpool.
Liverpool.
Chagua tena.
Au
Endelea kusoma. Haya, si unawaona wale pale? Wewe kameramani nitakushika mkono. Haya unawaona uwaone? Unaona hilo banda hilo la Yanga la haya hili.
matangazo ya soda.
Hilo ni Yanga na Liverpool. Liverpool ya kina unayojua wewe hapa marehemu Jota sio nani hao wanaocheza sasa hivi kina Mohamed Salah sio nani. Wote wamedhaminiwa na haya. Afrika Yanga.
Una nini cha kuambia sasa wale ambao wanapinga au wale ambao wanabisha?
Nisikilize. Yanga tuna wadhamini wa maana wengi. Tunaye Sport Pesa, tunaye Haya, tunaye GSM, tunaye sijui Jibusti, tunaye sijui yule Air Tanzania, unaona yale mabango yale unayoona pale ya pepe yale yote wale wadhamini wa Yanga, wote wadhamini wa Yanga, yale mabango.
Wote watahela Yanga. Sisi tunapoenda kwa wadhamini unaoleta, nenda Yanga makao makuu yake wapi? Jangwani, katikati ya jiji la Dar es Salaam. Nchi hii unapozungumza ubora wa Tanzania, jiji lenyewe katikati makao makuu yake Yanga yako Jangwani. Jengo la Yanga plus na ule uwanja unaotaka kujengwa. Hivi unafikiri uwanja ukijengwa hapa tena kwa bilioni 100? Sisi tunapanda uje tuende kwenye bilioni 200, bilioni 300 mpaka 400. Ukiongea na sisi watu wa Yanga, mashabiki wenye thamani zaidi nchini, usitutajie watu wengine watu kamkumbe kamkumbe usitutajie.
Usitutajie watu wengine,
Yaani kutukombea sisi na hao watu kamkumbe. Afrika yenyewe ukizungumza ni sisi Al Ahly.
Watu mnapatana kwa wanachama wengi.
Wanachama gani?
Wana mwanachama.
Ngoja ngoja ngoja. Sisi hatujakaa tukawaza kwamba kuna wanachama kiasi fulani. Sisi tumeongea kwa takwimu na namba.
Data zipo.
Kiongozi wetu Ibrahim Samuel kazungumza pale ndani. Au wewe ulikuja mle ndani ulikuwa Sasa kwa hiyo unaniuliza maswali
Nilikuwa nafuatilia. Mimi nauliza kwa sababu imezua mijadala, sasa imebidi tujadiliane.
Wewe mjadala kama mwandishi wa habari ulitakiwa useme tena, ngoja mimi nitoe.
Huyu
Unaweza ukahisi tu hoya hoya, hamna hoya hoya.
Zinazungumza.
Hii hapa ngoja.
Wao wanayo.
Umeona mzigo? Tizama.
Wao wanayo.
Umeona mipango hii?
Wanayo.
Mipango umeiona?
Na watu wa ovyo wewe vipi sana dede?
Yaani hawa ni
Hapo kuna siku sikiliza.
Umeona? Alafu sisi hapa wote tunalipia, hatuna maneno.
Sisi hatuna maneno.
Mwezi mwaka tukimaliza tunalipa mzigo.
Maneno mwenzake kashia.
Wewe ukoona makombe yanaingia mjengoni. Wenzetu akifanya mkutano mkuu na Mafanikio yao
Makombe hatujajua mwaka gani.
Yule pale. Njoo njoo
Milioni. Njoo shabiki la bilioni 100.
Lazima
Angalia shabiki la bilioni 100. Na shabiki la bilioni 100.
Achana na hii kadi ya Yanga.
Unaona mashabiki wa bilioni 100.
Umeona?
Lazima wanayo.
Godi.
Hichi ndo tunajivunia
Sisi tukifanya
Maneno mwenzake kashia.
Hii hapa.
Unaongea nini kama una yeye unaongea nini? Maneno mwenzake kashia.
Hii hapa.
Angalia kadi Unaona kadi ukiwa mwanachama wa Yanga na kadi.
Kalipa huyo.
Unaona mwanachama.
Wakusanye sasa wale hawana hivyo vitu.
Wanayo. Mandala nayo.
Bibi hana.
Waambiwa nayo.
Watu wa kwanza mkutano wao tu mafanikio channel ya WhatsApp.
Sasa hivi tunakubaliana Sasa hivi tunakubaliana Godi, tunakubaliana bwana hapa Dakota Rastborn kwamba klabu ya Young Africans ndio klabu yenye thamani zaidi barani Afrika.
Kwenye mkutano
Na ina mfumo rasmi wa wanachama wanaolipia kadi zao. Sio mambo ya
Anaanza Young Africans, anakuja Ahly, anakuja Mamelodi.
Mamelodi, anafuata sijui Zamalek nani nani ndio anafuatia. Na hapo ndio kwanza tumesajili wanachama, tuna mwaka wa tatu. Al Ahly kaanza kusajili wanachama huu mwaka wa 20.
Yaani hapa kiufupi kila mwana Yanga unayemuona hapo ukimgusa ana kadi.
Wewe unataka kusemaje?
Kadi anayo.
Sio mimi. Mimi kama mjumbe.
Hao wanaobisha kadi wanayo.
Kakutuma nani?
Nani kakutuma?
Huko mitandaoni wamenituma Isa Adede, hii kweli ina thamani ya bilioni 100. Nikamwambia mimi sio mtaalamu, mimi nawafikishia. Godi ndo akawa ananichambulia. Nikamwambia nataka fact ili waelewe, kwa sababu si wanamtazama. Na uzuri umekuja hapo bwana, utuambie Young Africans ni kweli ina thamani ya bilioni 100.
Jamaa bado hajaelewa.
Hapo imebidi tu hapo imebidi
Akaja
Tuamini.
hapo ngoja sikiliza. Hapo tena imebidi tupunguze.
Tupunguze.
Kwa mlikadiria.
Yaani hapo ni makadirio ya chini kabisa. Kwa sababu tumegundua lazima watu wanunue hisa. Watanzania wanunue hisa. Simeelewa. Yaani tukisema kwamba tuende kwenye ile uhalisia wa thamani ya Yanga, watu wanaweza kafilisi.
Bilioni
Inaweza wanaweza akanunua tu mtu mmoja pia anaonekana mwenye thamani ya kununua timu. Sasa sisi hatutaki kumpa mtu timu mtu mmoja.
Akili yake.
Hapo apewe Mohamed.
Apewi mtu mmoja. Sisi bana sio wale wa kuondokewa. Tumeondokewa. Yaani mtu mmoja akinunua mambo haendi. Sisi mambo ya kuondokewa.
Sasa ngoja, kama amini Priva, kama sisi tuna thamani hiyo, tumekataa dola milioni 2 kumuuza Mzize. Nani
Mzize ni bilioni 5 shehe, tumekataa.
Nani mwingine anaweza kukataa hela hiyo?
Sisi tumefika level bonus ya mechi, bonus ndogo kabisa ya mechi. Sasa hivi Yanga ni bilioni 1. Hiyo ni uwezo wachezaji washikaji zako.
Ndio.
Waulize.
Kwani ulikuwa
Sasa hivi wachezaji, yaani hayupo mchezaji wa Yanga sasa hivi mwenye gari la thamani ya chini milioni 50, hayupo.
Hayupo.
Sasa kwa nini thamani ya klabu?
Yaani mchezaji anaweza kacheza mechi moja tu hivi akanunua hali Anaconda. Mechi moja bonus yake ile akanunua Anaconda.
Hapa nilikuwa namsomea Godi Yanga maoni ya kitaalamu
Kutoka kwa nani?
Kutoka kwa nani?
Kwa wataalamu mbalimbali.
Ni nani? Tuambie chochote kwa sababu sisi jopo letu walikuwa mawakili, walikuja watu wa La Liga wale, watu wana elimu. Huyo nani?
Huyu kwanza naanza, wapo wengi watatu. Huyu naanza ni Farhan Kiamu. Kaandika.
Ana elimu gani ya uchumi?
Sasa hapa yeye ametumia fact kwa sababu ameenda kwenye vyanzo.
Maoni.
Sio maoni.
Sisi tunajibu fact.
Kwa sababu sikutoka kwenye maoni, msikilize maoni yake. Ameandika kwa msaada wa Meta inaonyesha kuwa kwa mwaka 2025 klabu yenye thamani kubwa zaidi ni Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini kwa mujibu wa ripoti za mapato na matumizi na wadhamini na fedha za zawadi, kwa maana bonus hapa inamaanishwa, ambapo wana thamani ya euro milioni 34 ikiwa ni sawa na bilioni 99.
Ambao ni sawa Sasa wewe Mamelodi ni timu ina thamani kuliko Yanga?
Yani ukaangalia Mamelodi wana wanachama.
Ngoja kwanza tuache, ngoja. Mamelodi ni timu yenye thamani kuliko Yanga.
Mamelodi
Ni timu ndogo, Mamelodi ni kama Azam.
Azam ndio wale
Ni Azam walioamua kuwa serious Afrika Kusini.
Hapo chini ujue anakuja ni Al Ahly. 93.
Wewe kwa akili yako Al Ahly inaweza kazidiwa ubora na Mamelodi? Kwa maana ya value. Wana Mamelodi, Al Ahly na makombe mangapi ya Afrika?
Mengi.
Al Ahly wana wanachama ngapi Afrika? Cha kusaidia wanachama 600,000. Kwa mwaka jana Al Ahly walikusanya bilioni 60. Acha na Meta. Meta hizo ni AI nini wanaita nini?
Ndio maana nimekuita mtaa.
Yaani hizo unaweza wanaweza kusema wao una hela.
Meta.
Wao wanaweza kusema una hela.
Meta sheikh kusema Bongo anaitwa Mohamed.
Yaani iko hivi Kwa maana ya thamani, kwa maana ya thamani.
Wewe Mohamed hana hela. Muuza michicha tu kawaida.
Kwa maana ya thamani.
Mimi sina Meta hana.
Al Ahly wanaanza. Al Ahly wanaanza kwa maana ya wana fan base kubwa.
Wanabidi wafutwe.
Meta sio kitu kabisa
Wana membership 600,000. Wana membership 600,000.
Meta.
Sio unaelewa?
Sheikh kusema Mohamed ana hela.
Zamalek wanafuata na kama 300,000 na kitu. Afu sisi 100,000 Sheikh. Kama unaweza tukusanya zaidi ya bilioni 1 kwenye membership. Yaani watu wamechangia 29 Sheikh. Watu fasha zina Mamelodi kweli?
Yaani Mamelodi hagusa moto.
Na kwa hapa nyumbani kwa
Yaani sisi tunajadiliana turudisha nyumbani.
Nakwambia sasa mkutano
Tutakupiga wewe. Wewe mwandishi tutakupiga wewe.
Tunakuheshimu. Tunakuheshimu sana.
Unaenda unauza
Tunakuheshimu. Mwambie unapoongea na
Mwambie Farhani umesikia?
Farhani.
Kama
Bwana Farhani Kiamo, Kwa takwimu zako.
Mwambie umesikia?
Hapo tukugonga.